Na akifasiriwa kwa fasiri zingine zisizomstahili kuitwa sio Mungu, kwa sababu nitakueleza maana ya kwa nini Kristo aliitwa sio Mungu, na nitakueleza maana ya lile neno ambalo nasema mwana hajui siku wala saa. Ila maandiko yanaweka wazi, shetani akijua muda wake ni kama aliyetuokoa hajui muda, maana yake tunamtafuta mtu ambaye hana mwelekeo, si ndio? Kama shetani anajua muda, tuseme basi shetani anajua mwelekeo, si ndio? Kama mwana hajui muda, maana yake hana mwelekeo. Lakini kama shetani anajua muda, maana yake ana nini? Haya ni mambo magumu kwa watoto wa Mungu wanaotakiwa kuyafahamu. Amen. Lakini najua wazi katika roho, Bwana anajua siku na saa, na shetani anajua na siku na saa. Kama shetani ambaye ni mwasi anajua siku na saa, inakuwaje mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu asijue siku wala saa? Hakuzijua siku na saa kwa sababu aliuvaa mwili wenye dhambi. Ingawa yeye hakutenda dhambi, lakini katika roho yeye ni Mungu aliyekamilika na anajua siku na saa. Hakuna jambo lolote kama alisema katika mwili, sijui siku wala, ila katika yale ambayo Mungu amekwisha kuyaweka kwa wakati wake. Kwa nini alijua wakati? Tayari mwana anafahamu siku na mwili wa dhambi hauna mafunuo ya rohoni, hayajui mambo ya rohoni, lakini mwili wa rohoni unayatambua yaliyo ya nini? Ya rohoni. Unajua saa na majira na wakati ambao Kristo atarudi. Bwana apewe sifa. Okay, unaweza kwa mtu ambaye asiyeelewa anaweza akasema shetani amekuwa sehemu sahihi ya kufuata. Nilikuwa naweka fundisho hili nijaze, kwa sababu hatuwezi, shetani hawezi kujua muda alafu mwana asijue muda. Kwani sisi tunamtumikia mtu asiyekuwa na ufahamu? Shetani ingawa aliasi, baba wa uongo, ana ufahamu wa siku na wakati, maana akijua muda wake ni mchache. Kwa nini Kristo asijue ya kwamba saa iliyowekwa, saa ya unyakuo ni hii? Kwa nini asijue? Bwana apewe sifa. Ndio maana nimewaambia mambo haya leo nitakayowaambia ni magumu, ni mepesi, lakini yenye uvuli wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yenye